Asalamu alaykum. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia leo tumekutana tena hapa kwa ajili ya kuelezana au kupashana taarifa kwamba kesho tuna mechi. Ni mechi ambayo ni muhimu kwa kila timu. Naamini kabisa tunacheza na timu nzuri, timu yenye wachezaji wazuri, yenye walimu wazuri. Kwa hiyo na hakika kabisa kwamba itakuwa ni mechi ya ushindani. Kwa kulielewa hilo na kufahamu hivyo, basi na sisi tumejiandaa vizuri kwenda kushindana na Mtibwa kesho. Kwa hiyo nianze na ile ya kumwamini Erasto, maana limechukua muda mrefu kidogo. Kwanza labda niseme kitu kimoja. Mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa na Simba ni mtumishi wa Simba, na kazi yake ni kuitumikia Simba kwa kucheza, ndipo anapotimiza wajibu wake. Kwa hiyo Erasto kucheza katika mechi za Simba kwanza ni wajibu wake, kwa sababu amesajiliwa kuitumikia Simba. Kwa hiyo sioni kama ni jambo ambalo linahitaji maswali au majibu mengi wakati Erasto ni mchezaji wa Simba. Swali lako la kwanza lilikuwa unasemaje?
Kuhusu wachezaji toka wakosa.
Mchezaji tutakaokosa. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Idadi ya majeruhi kila siku inapungua. Sasa hivi aliyebaki majeruhi ni wawili, Okwa na Jimson, ambao wanaendelea na matibabu, lakini the rest wote wamesharudi kwenye mazoezi na wanaendelea. Ambaye atakuwa kwenye hali nzuri zaidi, Mungu akijali, kesho atavaa gwanda la Simba, kwa sababu ndio kazi yake. Amesajiliwa Simba kuja kutumikia Simba. Kwa hiyo kwenye swala la majeruhi nimebaki na majeruhi wawili kama nilivyosema awali, lakini wengine wote wamesharudi kwenye mazoezi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu inshallah kesho watakuwa sehemu ya kikosi. Kwa hiyo nafikiri nimekutosheleza kwa majibu.
Umejibu vyema.
Asante. Asante. Kwanza lazima niliweke hili jambo wazi. Kushinda, kushindwa, kwenda sare ni matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo itategemea umeshindaje, umeshindwaje, umetokaje sare. Nakiri tulipoteza mchezo wa juzi kwamba ni sehemu ya matokeo ya mchezo, lakini katika kupoteza lazima kama mwalimu na technical bench yako utajiuliza, kama vile ukishinda lazima ujiulize umeshindaje, au sio? Na ukifungwa vile vile unajiuliza ilikuwaje mpaka nikapoteza. Kwa katika mechi ile ambayo nimepoteza juzi, pamoja na kukiri kwamba tumepoteza, kuna mazuri tulifanya, lakini kuna mapungufu yalijitokeza ambayo yalipelekea mpaka sikupoteza mchezo ule. Kwa hiyo tuliporudi kwenye viwanja vya mazoezi, yale mapungufu tumeyafanyia kazi, na yale mazuri kidogo ambayo yalijitokeza tumeyafanyia kazi vizuri zaidi, ili mechi ijayo tuweze kufanya vizuri vizuri zaidi na kupata matokeo yaliokuwa mazuri. Lakini kupoteza, kwenda sare au sio kushinda kwenye mpira, haya ni matokeo ya mpira, inategemea unayapataje. Kwanza kukaba kwa macho haipo, huko ni kuangalia. Utakabaje kwa macho? Huko tuko unaangalia mpira ule unaenda, huko sio kukaba. Asante, lakini kwa swali lako ni kama nilivyosema katika majibu yangu ya awali kwamba katika mchezo wowote kuna mazuri na mapungufu. Sasa katika mapungufu ambayo yameonekana twende kuyafanyia kazi. Nakushukuru sana kwa swali lako. Kwanza kabisa niwaombe, niwasihi wana Simba, washabiki wa Simba, wapenda soka, tukubaliane jamani, matokeo ya mpira ndivyo yalivyo. Sisi tumeshinda karibu michezo 6 7, au sio? Mfululizo. Lakini tulikuwa tunapeleka majonzi kwa wengine. Kwa na sisi tukipata majonzi basi tuyakubali, kwa sababu ni sehemu ya mchezo, tunajifunza kutokana na makosa ili tufanye vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana, niwasihi sana wachezaji wangu wa 12 ambao ni mashabiki na wanachama wa Simba, basi waje kesho Wasapoti wenzao ambao watakuwa kwenye field. Matokeo ya mpira yapo, najua matokeo ya mpira ni katili. Hakuna ambaye anataka timu yake ifungwe. Na leo niseme, hamwezi kuamini, hakuna mtu anapenda matokeo mazuri. Hata ukiuliza ndugu wangu mwalimu pale, kama mwalimu, hakuna. Hakuna. Kwa sababu mtu yote anataka matokeo mazuri, wa kwanza ni mwalimu. Kwa hiyo yakitokea matokeo ambayo sio mazuri, ambayo sio matarajio, kwanza anaanza kuumia yeye, na pili wale waliokuja kumsapoti na kusapoti vijana wake. Tumewaumiza juzi, ndio matokeo ya mpira, lakini kwamba lile ambalo limeweza kurekebishika tumerekebisha, na kubwa tumuombe Mwenyezi Mungu hawa vijana waamke salama na kesho washinde salama, na mwisho tuwaombe wakatimize wajibu wao vizuri. Hilo ndilo kubwa.
Asante mwalimu, ujumbe umefika.